Naitwa Saidi Rashidi Kondo maarufu Kwengu katika mtaa huu wa Jununga nipo. Pamoja na mambo yote ya nyuma tumezunguka kwa kunyang'anywa haki zetu, tunabomolewa nyumba zetu, lakini imetafutwa haki. Kwa sasa hivi tumepata haki. Lakini kinachoshangaza pia hawa viongozi wa halmashauri, Shushu na kundi lake, wanakuja bila kupitia kwenye serikali za mitaa zilizowekwa kihalali. Wanakuja huku kwa ajili ya kuwatisha watu, wanawaambia msijenge nyumba za kudumu, muondoke, wakati tayari watu wana hati za hukumu na wao wanajua. Sasa ni nani anayekuja kama yeye kiongozi bila kupitia kwenye serikali za mitaa? Na wanakuja na gari la serikali, gari lenye namba SM 9908, gari la serikali yetu inayotuongoza, lakini wao wanatumia kwa maslahi yao. Kwa hiyo ndugu Waziri Mkuu, tunakuomba hii hatua ichukuliwe kwa hao viongozi wanaotaka kutuvuruga. Wanakuja wanafanya mambo yao na wanawatisha watu. Sasa kwa kupitia kikao hiki, ndugu waandishi wa habari, tumeshachoka na unyanyasaji wao. Lolote lile si tumeshalikubali kuanzia sasa hivi kuvaa mabomu, tutamwaga damu. Tunaomba waambiwe kabisa, yani wakiendelea kuja kuanzia baada ya kikao hiki tutamwaga damu, watakuja watuchukue wakatufunge, lakini tutafungwa, lakini wengine tayari watakwenda kuzikwa.
Kwa majina naitwa Rehema Mtonyi Ngabali. Mimi ni mkazi wa Zegereni. Tuna hoja mbele yako Waziri Mkuu, tukiomba ya kwamba ulitushauri wakati tumekuja Dodoma, tumefika kule bungeni, ukatushauri kwamba kupitia tatizo hili kama tumeonelewa tunatakiwa twende mahakamani. Tumeweza kusimama na mahakama na hatimaye mahakama imeshatoa uamuzi kwamba ushindi umeonekana. Hasa pamoja na ushindi umeonekana, tumeambiwa turudi kwenye maeneo yetu. Lakini tunarudi kusafisha, kuangalia hata vile vilivyosalia, miogo yetu iliyong'olewa, tunafukuzwa, tunatimuliwa na walinzi, wametuwekea walinzi. Mfano mimi kama mimi kwenye eneo langu ndipo walipoiweka hiyo ofisi. Mimi kama mama mjane ambaye nina watoto wanahitaji kwenda shule na hangaika hata pa kukaa sina. Leo hii kiongozi ambaye ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa anang'ang'ania lile eneo kwamba ni la kwake. Kwa hiyo yeye ameweka watu wake pale ambao ni walinzi. Wale walinzi wanawafanyisha fujo watu kwenye maeneo, akikuta mtu analima wanamchukua, wanamkamata. Sasa hii habari ya mahakama imeenea kila kona, barabara nani, hizi barua zimeeneza vituo vya polisi. Ina maana watu wanakuja kinyemela, tukiwapigia viongozi wao wanasema hao watu wamekuja kinyemela, wanatumia vyombo ambavyo ni magari ya serikali. Sasa cha msingi tunachokiomba kwamba huu mlango unaotokana na mwenyekiti wa Zegereni ambaye anaruhusu hawa wanyang'anyi, maana ni majambazi, wametuibia vitu wakati wanavunja, wametunyanyasa, wametupiga. Unakutwa hapo nyumba inapovunjwa unaambiwa chini ya ulinzi, unanyang'anywa simu, usiwasiliane na mtu yoyote, unabaki umeganda mpaka nyumba inateremka. Mtu anazimia hapo hapo. Hakuna hata kiongozi mmoja ambaye ameweza kufika hata angalau kuwapa wananchi pole. Hivi ni unyama gani tunaofanyiana? Tunakuomba waziri, sisi hatujawa kama watu wa nchi za nje ambao wanauana wanafanya nini, lakini sisi tumekuwa wapole, tumeendesha kesi yetu mahakamani vizuri mpaka tumepata ushindi. Kuanzia sasa baba, tunaomba mihogo yetu wanamalizia, wanakuja na makosta na mabaunsa, wanajaza kwenye magari wanaondoka, wanakuja wanakata mitiki yetu, wanajaza mikaa hiyo, wanachoma, wanaondoka. Hasa huyo kaka Mgisha, tunaomba serikali imwangalie vizuri, yeye kama nani jamani, katika umati wa watu wote hawa waliojaa. Tunachoomba serikali, waziri mkuu, tunakuomba kama wao wameshindwa kunyanyua mguu kufika hapa, tunakuomba waziri mkuu ufike usikilize wananchi. Mbona sisi ya kwetu tunayoyatoa yana mashiko, wao ya kwao ambayo yana mashiko yako wapi? Waziri mkuu unauliza watoe majibu kwa wananchi, mbona hawatoi? Tufanyeje sisi wananchi? Au wanataka kuanzia sasa na sisi tuingie kama wao wanavyotunyanyasa, na sisi tuingie unyama juu ya unyama? Tunakuomba waziri, katika haya yote ambayo tumepitia, tushaumizwa vya kutosha, tushaumizwa vya kutosha, kwa sababu haki ya mahakamani imetoka na sisi tutasimama kidete.
Kwa majina naitwa Seda Sylvester Lusambo, ni mkazi wa Zegereni. Mimi nina machungu, tena ninalia kwa uchungu sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja hapa Zegereni nikiwa na shida. Nimepambana kama mama mjane Ambaye nahangaika na watoto wangu, nimeokota chupa, nimefanya kazi kwa watu nikitafuta pesa kwa ajili ya kujikimu. Nimejenga kibanda changu Zegereni, nikawa nimekaa hapa, nimetoa na familia yangu. Cha kushangaza mimi, anatokea mtu anasema ile eneo la mwekezaji, nimevunjiwa nyumba yangu, vitu vyangu vimechukuliwa, nikaondoka mimi na watoto wangu tukaanza kuhangaika. Hapa nilipo sina sehemu ya kuishi. Nimehangaika, nguo nilizovaa zote mimi napewa misaada na watu. Sasa mara baada ya kesi kushinda sisi, nilishukuru nikawa na matumaini kwamba sasa wakati wangu umerudi, wakati wangu mzuri, sasa nirudi kwenye eneo langu. Lakini cha kushangaza, tunafukuzwa na mabomu, tunafukuzwa na askari wenye silaha za moto, tunaambia tusikae kwenye maeneo yetu, tunaambia kwamba ile eneo limekuwa chini ya halmashauri. Sasa hilo sisi hatutakubali. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua wewe toka umechaguliwa na Mheshimiwa Magufuli ni mchapakazi mzuri sana. Tulikufahamu toka zamani na ndio maana bado naendelea, ndio maana ametusaidia kutuelekeza sehemu ya kwenda kupambania haki yetu. Sasa hiki kinachoendelea kwamba sisi tusiende kuwepo kwenye maeneo yetu, tutakwamba uzidi kusimamia ukishirikiana na mama yetu Samia. Mama Samia, wewe ni mwanamke mwenzetu, wewe ni rais ambaye una uchungu sana na watoto wako. Tunakuomba mama, tunakuomba mama, ukiwa kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii nchi yetu ni nchi ya amani. Sisi toka tunapata akili tunazaliwa, najua tulijua kwamba nchi yetu mpaka sasa ni nchi ya amani. Sasa kama ni nchi ya amani, hawa watu ambao wanataka kuleta vita wanatoka wapi? Wanatoka wapi wakati kuna serikali na uongozi mkuu upo ambao unatuangalia? Sisi tunaomba mama utusimamie. Nashukuru hata viongozi wenzetu ambao walisimama, hususan kaka Kobelo, kaka Anthony na viongozi wengine ambao walisimama kwa ajili ya kuongoza hii jahazi ya kupambania hili eneo. Tunashukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu amewapambania. Hawakuwa na hofu, walisimama kwa ajili ya kututetea sisi wananchi. Hivyo tunachoomba, naomba katika uongozi, naomba baba Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mama Samia, mtusimamie ili eneo letu hili liendelee kuwa eneo la amani. Mtusimamie sisi, kwa sababu ikiwa wanatokea hao watu ambao wanakuja na vifaa vya moto, je, wanachotegemea ni nini? Na sisi turudi tuanze kupambana? Maana mimi sina nguvu ya kupambana, nitakachoweza mimi nitafanya nitakachokiweza. Sasa je, haki iko wapi? Kama sheria zipo zimewekwa, kwa nini sisi tumefuata sheria? Kwa nini wao wanakataa zile sheria? Na maana wao wana sheria zao, ndio maana wako kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo tunaomba uongozi mtuangalie, mtusaidie kwa hili, lisiishie pabaya. Tunaomba amani iendelee kutawala katika nchi yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.